Mnamkaribisha Mwangi Kiunjuri? Hebu msalamie hapa nyumbani tusikie.
Watu wa Uasin Gishu County, aina Moi, aina Mpoi. God is good and all the time. Chamuge, Muriega, Murembe. Mmefurahi kutupata siku ya leo? Hebu nione kwa ishara, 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 ishara. Basi mimi nimefurahi sana kuwa hapa siku ya leo. Faruk aliniambia kuna kibarua mbele yetu, na mimi nikamwambia lazima nitaungana na yeye. Chepkonga ni rafiki yangu. Boss Sheloi huyu ni mwalimu wangu university huko School of Law, yeye alikuwa mwalimu wangu. Kwa hivyo hao wote wakanisukuma akina Mandago, nikasema siku ya leo nitafika. Mimi sisemangi mengi, niko na machache sana, kwa sababu nimeishi kwingi na kuishi kwingi ni kuona mengi. Tena nimekuweko wakati rais ambaye alikuwa anaitwa Moi alikuwa kwa uongozi. Nyinyi mkiniona hapa kama ni kijana mdogo, mimi nilikuwa bunge na yeye, nikawa bunge na Kibaki, nikawa bunge na Uhuru Kenyatta, nikawa bunge na William Samoei Ruto. Tulichaguliwa siku moja, siku moja na William Samoei Ruto. Na manake jina yangu kuna ingine iko na F, sitawaambia inaitwa nani, na yeye yake ni W. Nikaapishwa mbele yake. Na hiyo muda yote tumekuwa kwa bunge. Sisi tumejionea Kenya. Hii Kenya hiyo miaka yote tunaielewa zaidi. Sisi sio madereva ambayo naweza angusha gari kwa mtaro, kwa sababu sisi ni madereva ambayo wako na ujuzi. Ukiingia ile mlima mahali tunatoka, manake mimi ni mtu ya mlima, na mimi naona Faruku kama unahangaika kusema hii maneno ya mlima. Hii mlima tumekuwa, huyu jamaa wetu ambaye anasubua subua kidogo, yeye amekuwa mheshimiwa one term. Mimi yeye mheshimiwa one term, hajakuwa mheshimiwa mara nyingine, miaka 5 peke yake. Mimi nimekuwa mheshimiwa miaka mara 4, 4 terms. Nimekuwa assistant minister 10 years. Nimekuwa waziri wa serikali 5 years. Kwa hivyo ujuzi tuko naye. Huyu amekuja juzi miaka 5 peke yake, hata hajajua vizuri choo ya bunge iko wapi. Hajajua hata State House iko namna gani, amekaa miaka 2, hata ukimuuliza State House chaba hii maneno iko wapi, ofisi hajui iko wapi. Yeye anaanza kutuangamisha hapa. Mimi nataka muangalie maneno vile iko bila wasiwasi, na mkiangalia nani mnachungana na yeye. Kama mtu hajakuwa na buzi ikasaa akauza, umpatie siku moja, unaweza sema huyu mtu ni mchungaji. Mtu hajai kulima shamba akajua kuna wakati kuna kauka, hakuna mahindi na hakuna mazao, umpatie mara moja ikauke, si yeye atatoroka? Huyo ndiye mnapigana naye, huyo anaitwa sijui Rigathi Gachagua ama Rigathi nani. Na yeye kuna dawa yake pia. Manake ukiangalia hawa viongozi ambaye wanapigana na sisi wanajiita opposition, hawa wote wakija kwa mikutano kama siku ya leo, watakuja uwaulize, mlikuja kutuletea nini? Sera zenu ni gani? Maendeleo ni gani? Wataanza asubuhi, Ruto must go. Wakiingia jioni, matusi. Saa 8 matusi. Ni viongozi gani wataongoza Kenya ya matusi? Manake kuna kazi ya kufanyiwa nchi ya Kenya. Saa hii tunaongea na nyinyi. Hawa viongozi wakisimama hapa watawaelezea ile kazi serikali inafanya. Watawaelezea kesho waziri wa mambo ya stima atakuwa hapa kesho, ili muendelee kuunganishwa na stima Uasin Gishu mzima. Mnajua barabara zenu sasa zimeanza kujengwa, barabara ambayo itaisaidia mkulima na ipanue uchumi wetu na uchumi wetu. Nyinyi mnaelewa zaidi, nyinyi ni wafugaji wa ng'ombe. Tutawaelezea maziwa imetoka shilingi 35 na saa hii tunauza 50 and above. Ile bei ilikuwa ya mahindi sio ile tunauza siku ya leo, bei imekuwa sawa. Fertilizer tumepata ya kutosha na bei ya chini.
Hiyo ndio ujumbe ya hawa waheshimiwa. KMTC yenu itajengwa. Hiyo ndio taarifa ambayo tumewaletea. Hii ingine ni kasubari. Hii maneno economic empowerment is just an appetizer, ni ile ya mwisho pale pudding ya chakula. Ile kazi ingine ndio inafanyika. Unajua kuna siku niliuliza Uhuru Kenyatta swali. Wewe Rais Uhuru Kenyatta, wewe ni mwenzetu na sasa naona kama muda wako itaisha bila kutufanyia kazi sisi wa Kikuyu. Akanielezea hakuna siku kazi inaishanga, inaendelea kufanywa. Nyinyi mko na kiongozi William Samoei Ruto. Hata miaka 3 hajamaliza. Lakini kila mtu anataka William Samoei Ruto afanye miujiza ambaye mahali alifukuta mashimo ajenge siku ya kwanza, na yeye sasa awe anaanza kukimbia na alizaliwa juzi. Sisi tunaambia watu watie nafasi. Sisi tunaelezea sio siasa ya chuki na ukabila, ni siasa ya maendeleo, siasa ambaye itapeleka Kenya mbele, ambaye Kenya itajivunia. Lakini hao wameamua hivyo. Mimi ni Mkikuyu na natoka Central Kenya na pia natoka Rift Valley, manake Laikipia iko Rift Valley. Hapa tumekaa Uasin Gishu kuna Wakikuyu, ukiingia Kitale kuna Uasin Gishu Trans Nzoia, ukiingia Kakamega kuna Wakikuyu, ukiingia Lodwar kuna Wakikuyu, Lamu kuna Wakikuyu, Kajiado kuna Wakikuyu. Sisi tunaishi pembe zote za nchi ya Kenya, na wale ambaye tunaishi bonde la Ufa na sehemu zingine ndani ya Kenya, tunajua our main cash crop Kikuyus in diaspora is peace. Our cash crop, wale wa Kikuyu tuko diaspora, is peace. Na kwa hivyo nikisikia mwenzetu Rigathi Gachagua akitangaza maneno ya vita ati Kenya tunaweza furugana, vile nilimuelezea ni mlevi anaongea akiwa ndani ya mtaro. Manake wewe kama ni Mkikuyu na unajua mahali unaishi na unajua lazima uishi na Wakenya wengine, kama wewe ni Mkalenjin, huko kwangu Laikipia kuna kijiji ya Umande, kijiji ya Wakalenjin, wanaishi hapo katikati. Nyinyi Wakisii mnaishi kila mahali Kenya, kila kabila inaishi kila mahali ndani ya Kenya. Mluhya ako Nairobi, Mluhya ako Mombasa, huyo Mluhya ako Mombasa, huyo Mluhya ako Northeastern, huyo Mluhya cash crop yake ni peace. Na kwa hivyo lazima tujue kuchunga yale maneno ambayo tunasema. Sisi Mount Kenya region, mnaweza fikiria tumesukumwa sana pale kando. Tulikuwa tumenyamaza, huyu Rigathi ametuzoea. Na saa hii tumeanza kutokea. Kutoka mwezi wa 8 tutasukumana na yeye. Manake yeye sio mwanaume kuliko wanaume wengine. Rigathi hawezi kuwa kama ako na mbili na sisi tuko na moja. Hiyo haiwezekani. Haiwezekani ako na mbili tuko na moja. Ati anaenda akitutisha, ati nikikuona wewe na Rais William Samoei Ruto, juzi alituita ati sisi ni hatujafanyiwa hivi. Ati hatujafanywa hivyo. Yeye anatutukana ndani ya kanisa, tumenyamaza pale. Mimi nimejionea mengi. Na mimi ile nabaki naye ni kusema ukweli. Tutaingia Mount Kenya region, tutawaelezea Rigathi Gachagua ni nani. Historia yake tutawaelezea. Maneno yake vile anaelezea wengine tunamuelezea. Ati anatutisha ati ukikaa na William Samoei Ruto nyumba yako itachomwa. Mimi nashindwa, ukishoma yangu wewe unaishi nyumba ya mawe ya nini? Ya mawe ama ni ya chuma. Unasema ati watoto wetu waangamizwe. Wewe hujazaa watoto. Na ni watoto wa Wakikuyu unataka kuangamiza. Unasema William Samoei Ruto amesema watu wapigwe risasi, na jana ulikuwa unasema ati yeye ndiye ameleta goons. Kama William Samoei Ruto ndiye ameleta goons, siwache basi apige goons wake risasi. Lakini kama goons ni wako, si wewe ndio uko na wasiwasi atapiga goon gani risasi? Unajua mtu, unajua kwa tunasemanga in a plain ground don't wear a yellow, a white shirt or a white dress. Manake utaonekana. Yeye lazima Rigathi ajue, ukienda huko usharpen kisu vizuri, usipochunga hiyo kisu utajikata naye. Lazima Rigathi Gachagua ajue moto huzaa jivu. Lazima Rigathi Gachagua ajue ukiweka chakula chumvi ipite, wewe ndiye utakula hiyo chakula. Na lazima ajue nyama Ukiweka moto mingi utachoma nyama na uchomekee hapo katikati. Na kwa hivyo yeye lazima aelezewe na wenzake wale wametuona sasa kama sisi wa Kenya wengine. Naona kwa social media watu wakiandika pale ati tutaenda kula lunch kwa waheshimiwa ama tutaenda dinner kwa waheshimiwa. Wewe unasema utakuja kula lunch kwangu, wewe huna mahali dinner tunaweza kula kwako? Wewe tuache hiyo mchezo. Mmetuzoea na muache hiyo mchezo. Unaandika pale maneno ya uchochezi, unachochea mpaka watu karibu waanze kuuana. Wewe ukichochea watu wauliwe, wewe uko na haki gani ya kuishi? Na sheria inasema usiue mtu. Ukisema nyumba yangu ichomwe, unataka yangu ichomwe na wewe ukae wapi jioni? Kwa hivyo mimi nataka kuelezea Wakalenjin wenzangu, wale wa Kikuyu mko naye hapa, wale Waluhya mko naye, wale wa Kisii mko naye, muishi kwa amani, muishi kwa amani, na msisikie mtu mmoja anaongea mkafikiria ni kila mtu. You can confuse people for some time but not always. Yeye pengine alianza siasa ya uchochezi mbele yetu, lakini tumeamuka, tutamfuata pole pole. You can lie to the people sometimes but not always. Ile uchafu ameweka kwa Kikuyu, tutaenda kwanza kuitoa sasa. Wale watu wetu ambao wamechomewa manyumba huko, biashara zimechomeka, wameanza kulia, na yeye ndiyo mwenye hii kazi yote. Kwa hivyo mimi nataka tuishi kwa amani mahali tuko kama Wakenya. Ukitaka kuongoza Wakenya, ingia kwa Wakenya, peberesa ni kama harusi. Huwezi rukia mama namna hiyo tu ama mzee namna hiyo, lazima utongoze mtu polepole. Na kwa hivyo wajue njia ya kuongea, sio kudanganyana, sio chuki na ukabila. Wacha niachie hapo, msiseme nilikuja kuharibu zaidi. Muko sasa, tuko pamoja na nyinyi. Nyinyi ni watu ya two term. Hebu nione two term, two term, two term, two term, harambee! Abana mpaka rais asikie akiwa State House. Harambee! Harambee! Mungu awabariki na atende mema.
Anatosha, atoshi? Huyu ni mungwana, si mungwana? Nyinyi mnamwambia nini Kiunjuri? Aendelee kutembea Kenya, asiendelee? Atembee? Huyu anatosha? Akienda Laikipia asalamiane. Wapi vikelekele yake basi?
Basi asanteni sana. Unajua hapa nasikia kuna challenges za kuongea. Ukiongea lazima toe kaki. Siku ya leo mimi nimewaletea 500.